Mimi sasa ukiniangalia mimi ni kama mzee huyu. Mimi ni kijana sana, ni kazi ya uchungaji imeniletea mvi. Napata piko angalau. Kazi ya uchungaji ngumu. Tuna washirika, tuwakumbushe kuomba, tuwakumbushe siku za ibada, tuwakumbushe mpaka hata kufunga wanahitaji kutangaziwa. Wewe umpendi Mungu, mbona kwa mume wako hatuambii pika, hatukuambii kaoge, hatukuambii jirembe? Kwa sababu ya mume wako yote unayafanya. Umpendi Mungu, ndio maana unakumbushwa ibada, unakumbushwa maombi. Ungempenda Mungu ungejua wajibu wako wa kufanya. Halo jamani, amina. Watu wa Mungu, haleluya. Sikiliza, mume wako akikwambia ndo narudi, sijui katokea wapi, mimi sijui, unajua wewe yuko wapi. Akikwambia ndo narudi, unavyotafuta kuku ili ale, unahangaika ale, unaambia na majirani, mume wangu amekuja. Ulipokupukunkwa mchicha, yaani unatamani uchafue meza mume wako na mashuka siku hiyo unabadilisha, unaweka ya maua yale ya makopakopa, ili mume wako akirudi ajue tayari mke wangu alinimisi. Mbona kwa Mungu ishara hizo hatuzioni? Mbona hivyo vitu kwa Mungu hufanyi? Tangu umekuja kwenye hili kanisa hata deki hujawahi kupiga, hata kitu hujawahi kununua. Umeahidi mchango wa ujenzi mpaka leo umebaki tu kusema Mungu akinijalia